Asifiwe sana watu wa Mungu. Haleluya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu nalitukuza na kuliinua jina lako, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Naomba neema yako ifuatane naye, lakini nasihi wema wako uwe pamoja nasi. Tumia kinywa changu kama upendavyo, sawa sawa na siku ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku iliyojaa neema na mapenzi ya Mungu. Najua kila kunapokucha unatakiwa umshukuru Mungu. Na nimesimama hapa watumishi wa Mungu, nataka kuwapa habari au tuweze kujulishana mambo yafuatayo. Tulikuwa tumetangaza na tukaomba kwenu kwamba tunahitaji kusafiri kuelekea nchini Kenya, Nairobi. Nilisema kwamba tunahitaji tulikuwa tunagharamikia kila kitu wenyewe, lakini mpaka sasa hivi imeshindikana. Tulitakiwa tuondoke tarehe 25, lakini tulishindwa, tukajaribu kuvuta subira, lakini mpaka leo tarehe 27 ambapo mkutano ulitakiwa uanze kesho tarehe 28, imeshindikana. Mpaka sasa hivi bado tuko Tanzania. Imeshindikana kwa sababu ya kwanza, pesa haijatosha. Ilikuwa inatakiwa kama 150,000 ya Kenya. Kwa Tanzania kwa change ya sasa hivi ni sawasawa na milioni 3 hivi, milioni 3 na kidogo. Lakini mpaka sasa hivi hata robo haijafikia. Bwana Yesu asifiwe, haijafikia kabisa. Naweza nikasema kwamba mkononi mwangu hata milioni haifiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake igawe ile milioni nusu yake ya Kitanzania ndio pesa iliyopo, na ndio maana tumeshindwa kwenda. Haleluya. Lakini kwa sababu tuna safari zetu za kwenda kijijini, tuna ratiba ya kuelekea kijijini ipo. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni mtumishi mwenzetu, ni kijana ambaye tunafanya kazi naye, alipata msiba Jumapili tarehe 24 tukiwa ibadani kabisa, akapigiwa simu. Ni kijana wetu ambaye tuko pamoja naye kila safari tunapokuwa tunazunguka tuko pamoja. Akapigiwa simu kwamba baba yake mzazi amefariki. Ni ameumwa ni ghafla, hakuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Alianza kuumwa tu Ijumaa, Jumamosi hali ikabadilika na Jumapili akafariki. Kwa hiyo pia kuanzia Jumatatu pia tulikuwa tukishughulikia kwa habari ya huo msiba. Watumishi wa Mungu walisafiri kuelekea, baadhi yetu walisafiri kuelekea huko Singida, yeye kwao ni Singida. Walielekea huko kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo tumuombee kijana wetu, Mungu ampe faraja zaidi. Hiyo ni sababu ya pili ya Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna mkutano mwingine ambao tulitakiwa wiki hii tungekuwa Nairobi, lakini wiki ijayo tungekuwa na mkutano ambao upo kijijini pembeni mwa Dodoma mjini. Sasa hivi tutakuwa hapa Dodoma mjini karibu karibu, tutakuwa tukizunguka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado tunahitaji utegemezi wenu watumishi wa Mungu. Najua tuko kwenye siku za mwisho. Usimuone Esther Masanja hawezi kutulia nyumbani kwake, hawezi kukaa akatulia, ni kwa sababu nimepewa agizo. Natamani kwamba watu wote wapate hii habari ya unyakuo, watu wote waelewe. Unajua, natamani kwamba kila mmoja atambue hii dhambi, utakaso. Yesu Kristo anataka utakaso wa roho, nafsi na mwili. Hiyo ndo injili ambayo inatakiwa. Sasa kiukweli ni kwamba tunaozunguka tunakutana na vitu vingi, ndipo utagundua kwamba ni kwa nini kweli Yesu alinituma kufanya hii kazi. Ukweli ni kwamba ni hivyo. Kuna watu wengi wanaishi wanafikiri wana Kristo, lakini wana dini, na wengine dunia tu wanaishi nayo, lakini wanaweza wakazani kwamba wana Kristo. Kwa hiyo tutaanza wiki ijayo kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 8 tutakuwa sehemu moja kunaitwa Michesi, pembezoni mwa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe, pembezoni mwa Dodoma. Kwa hiyo bado tunahitaji support yako mtumishi wa Mungu. Hata hiyo misheni ya hapo Dodoma bado pesa haitoshi. Kwa ile pesa ambayo nilionayo, kuna watu baadhi mlituma kwa ajili ya kwenda Nairobi, bado haitoshi. Kwa hiyo ninaomba support yenu watumishi wa Mungu. Ya Biblia inasema ataendaje askari asipopelekwa? Mimi watumishi wa Mungu niko tayari kwenda popote, lakini ninaomba pia mnisaidie kunipeleka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Ngoja nikuombee wewe ambaye ulikwisha kufanya na wewe ambaye uko tayari kututegemeza kwa habari ya safari ya vijijini. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako, natangaza baraka zako kwa watumishi wako. Naomba uwaongeze neema, wape baraka. Natangaza baraka za afya, baraka za kufanikiwa katika kila maeneo, lakini baraka za kukujua wewe Mungu wakati wote, wakutafute wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, asante. Kwa majina yangu ninaitwa Esther Emmanuel Masanja, lakini kwa wewe ambaye uko tayari kusupport, naomba nitaje tu namba ya ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nitarudia, kujumuisha 255 76 30 99 6 367. Mungu akubariki sana. Lakini kwa wewe unayefuatilia Bado Kuna Ushindi TV, hapo chini ya hii video utakutana na maandishi kwenye mstari mwekundu, utakutana na maandishi pale, utakutana na namba. Kuna namba ya Tanzania ambayo ndiyo hii nimeitaja, Vodacom au kwa M-Pesa, lakini utakutana na ya Kenya, namba ya Kenya kwa wale mlio huko Kenya. Usihangaike kutuma kwa namba ya Tanzania, tuma kwa namba ya Kenya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante sana, asante. Amen.